Weekend iliyopita ilikuwa ni nzuri sana kwa mashabiki wa muziki kutokea nchini Kenya, hasa kwa matamasha ambayo wasanii kutokea nchini Tanzania walihusu siku ya Jumamosi na pia Jumapili. Watu kama kina Zuchu ambaye alihusu eneo linaloitwa Malindi, Alikiba siku ya Jumamosi ambaye alihusu Naivasha, lakini pia Harmonize usiku wa Jumapili ya kuamkia hii leo alihusu pale pale Naivasha. Katika matamasha haya yote wasanii hawa mapokezi yalikuwa ni mazuri sana kwa mashabiki katika nyakati tofauti tofauti, upande wa Zuchu, Alikiba, lakini pia Harmonize. Usiku wa Jumapili ambao Harmonize alihusu Naivasha alikuwa pamoja na wasanii kutokea nchini Kenya kama Nameless pamoja na Wahu, HR The Band, Hesaru, Beiti, Ian na DJs ambao walishirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mashabiki wanapata kile kitu positive kutoka kwa wasanii hawa. And kipindi ambacho walikuwa wanafanya sound check kabla ya show yenyewe kufanyika, Nameless, Wahu pamoja na Harmonize walionekana pamoja wakivibe pamoja, na kuna picha ambazo walishare kwenye kurasa zao za Instagram zikaonyesha wakiwa kwenye vibe. Na posti hii ambayo Nameless, Wahu pamoja na Harmonize wakionekana pamoja ambazo alizishare Nameless kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliweka caption hii: "Fika Naivasha, mimi pamoja na kaka yangu Harmonize hapo, tonight we kill it." Hiyo ilikuwa ni kabla ya show, na kisha kumaliza na hashtag ya East African Brothers Soundcheck Afrovasha. Sasa comments za mashabiki, kila mmoja akawa na kila kusema kwenye hii posti, wengine wakisema kwamba huyo sio kaka yako, huyo ni mdogo wako, akawa anasema sawa. Na kuna mmoja shabiki akamwomba kwamba Nameless toeni ngoma pamoja, yani itokee collab kati ya Nameless pamoja na Harmonize. Nameless akamjibu shabiki huyo kwa kusema kwamba 2022, na hii imeonyesha kwamba huenda tayari wamekwisha kufanya kazi kwa pamoja, na mwaka mpya mwaka 2022 huenda wawili hawa wakaja na kazi ya pamoja. Ajeshi hapo, Otile Brown alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walimsindikiza msanii Alikiba kwenye tamasha lake hapo hapo kupitia Afrovasha usiku wa Jumamosi ya wiki iliyopita, yani over the weekend, na kuna hizi videos ambazo amezishare kupitia Insta stories zikimuonesha msanii huyo Otile Brown akiwa na Harmonize hotelini. Hii ni video ya kwanza ambayo inaonyesha msanii Otile Brown pamoja na Harmonize wakiwa wanafanya mipango, na hii video ya pili wakiwa kama wanaagana, na hii imeonyesha wazi kabisa sasa huenda kuna project mpya ikaja kufanyika kati ya wawili hawa 254 and 255, Harmonize pamoja na Otile Brown. Na hii si mara ya kwanza kwa Otile Brown kushirikiana na wasanii kutokea nchini Tanzania. Ameshafanya kazi na Alikiba, Jux, Darasa and now tusubirie perfect combo kati ya wawili hawa Harmonize pamoja na Otile Brown. Hii hapa ni SNS Manager Man.